Habari za mchana, wanahabari wenzangu na Watanzania ambao wanatusikiliza hivi sasa kupitia partners wetu kwa maana ya official broadcaster wa Simba Azam TV, lakini pamoja na kupitia page zetu zote za Simba, lakini na kwa wale ambao wengine wanaorusha moja kwa moja mkutano huu muhimu kwa siku ya leo kwa faida ya mpira, lakini na kwa faida ya klabu ya Simba. Leo hatujawaitia jambo lingine, labda expectation zenu zilikuwa kwingine, lakini always nawaambia Simba huwa mambo yake huwa hayatabiriwi, yani huwa hatokei mtu akajua tunachokuja nacho. Tumetengeneza hivyo, mfumo umetengenezwa hivyo kwenye bodi yetu na sisi kwenye management. Kwa hiyo najua wengine labda mlikuwa mnajua leo tunakuja hivi, kumbe Simba leo inakuja na jambo kubwa kuliko ambalo nalifikiria. Kesho Mwenyezi Mungu akipenda, tarehe 14 August tunazindua wiki ya Simba. Wiki ya Simba. Nafahamu ukiacha mwaka jana kutokana na mabadiliko ya ratiba za Champions League, miaka yote wiki ya Simba kilele chake inakuwa ni tarehe 8, ile siku yenyewe inaitwa Simba Day, tarehe 8 August. Na kwa kuwa mwaka huu kutokana pia na mabadiliko ya ratiba za ligi kote duniani ikiwemo Tanzania, imebidi tubadilishe wiki ya Simba na Simba Day yenyewe, badala ya kuwa tarehe 8, safari hii kwanza, kesho ndio inaanza wiki ya Simba na kilele chake ni tarehe 22, siku ambayo ndio ile mnaita Simba Day. Wiki hii ya Simba inaitwa Champions Week. Champions Week sponsored by SportPesa. Wiki ya mabingwa inaitwa. Wiki hii mabingwa tunajinafasi. Tunaomba Watanzania wengine watuachie wiki yetu. Tunalo jambo letu. Kilele chake ni tarehe 22 August. Tuna mambo mengi tunatarajia kuwafanya katika Champions Week. Na pale kwenye Champions League Week inaokaa pale juu, inakuja chini yake another level. Mwaka jana tukuja nini? Next level. This is Champions Week, Champions Week another level, sponsored by SportPesa. Ndio main sponsor wa club ya Simba. Narudia, Champions Week another level. Ndio maana Champions League Week, ndio maana ya kuweka hizo trophies. Bahati mbaya sana flight imechelewa ya ile trophy yetu tulioichukua jana kule Mwanza, takiwa nao likae hapa. Msimu mmoja tumepata mataji manne. Mataji manne. Hakuna klabu iliyofanya hivyo Tanzania. Official trophies za nchi. Sio trophies za nchi, yani za taifa. Zote nne tumechukua. Na kama ligi ya vijana ikiendelea tunachukua na ya tano. So far tunaongoza ligi ya vijana na 17. Manake huo ndio ukubwa wa klabu ya Simba. Ndio maana tumesema another level. Tuna kwa wanawake, kwa vijana, si Champions ya nchi, Azam Federation, Charity Shield, kila kitaji litakalotokea nchi hii tunabeba. Kwa hiyo tumeanza hivyo, Na ndio maana tunaita another level, na naamini wanahabari kupitia nyinyi mtatusaidia sana katika kuelezea wiki yetu hii. Kesho tuna mambo makubwa matatu katika mwanzo wa wiki ya Simba au Champions Week. Mchana tunatarajia kuzindua new logo, logo mpya ya klabu ya Simba. Najua Simba imeingia katika mabadiliko ya kimfumo, kwa lazima tuendane na matakwa ya sasa. Logo yetu sio kwamba ilikuwa mbaya, lakini tumeiboresha ili iendane na matakwa ya sasa ya soko la mpira na soko la kibiashara. Mliona katika account zetu tukiwaomba Watanzania wa create na wanasimba watuletee logo zao. Baada ya majadiliano, bodi imepitisha logo ambayo kesho mchana tunatarajia kuilaunch new logo ya klabu ya Simba. Ndio another level hiyo. Si kwamba tunaondoka katika utamaduni, hapana. Ukiangalia hata clubs kubwa nyingine duniani, Manchester, Chelsea, Barcelona, zote zinafanya mabadiliko ya wakati mwingine club nyingine huko ambazo sisi hatuwezi kufanya zishafanya mpaka mabadiliko ya jezi. Manchester walikuwa wanavaa jezi za njano miaka zamani, wakaona tatizo hili, wakaja kuvaa jezi nyekundu. Kwa hiyo sisi tutabaki na nyekundu na nyeupe kama main colors za club, lakini tumeiboresha na kubadilisha logo ya klabu ya Simba ambayo kesho tuna launch. Kesho hiyo hiyo baada ya muda mdogo tu logo ile ikishatembea, tuta launch jezi za msimu wa 2020-21. Another level. This is another level. Tuna launch hiyo jezi mpya ya msimu. Tulikuwa tuilaunch wakati wa mechi ya ngao ya jamii, lakini tukasema kwa nini tusisubiri kuwapa raha wana Simba kwenye wiki yao. Kwa hiyo kesho tuna launch logo, secondly tunakwenda kulaunch jezi mpya ya msimu. Always Simba inaanza, wengine wanafuata. Baada ya kulaunch jezi ya msimu, kesho hiyo hiyo pia tutaanza kutambulisha wachezaji wapya wa msimu unaokuja wa 2021. Watu walidhani tuko kimya, nyewe mjaona mtandao wote wala wanaandika tu, hakuna mahali zaidi ya utambulisho wa Wakili Msomi, hakuna mahali tumemtambulisha mchezaji mpya. Kwa hiyo kesho tunaanza. Wakili Msomi shughuli yake ishaisha na jambo lake limekamilika. Kesho katika wiki ya Simba tunaanza na vitu vitatu. Dua inazidi kudra. Kudra manake ni jambo ambalo Mungu keshalipanga, lakini ukifanya dua inafuta ile kudra. Kwa hiyo sisi huwa tunafanya dua hivi, kama kuna jambo limeandikwa baya, basi angalau kwa dua ile lilifute. Na mmeona faida ya dua. Kwa mfano tulifanya mwaka jana, hata maamuzi ya wakili Msomi ni dua hizo, yanafuta mambo ambayo yalipangwa. Kwa hiyo Jumapili inshallah tutakuwa na dua. Mnafahamu serikali yetu kwa kipindi cha miaka kadhaa sasa, na hasa katika utawala huu wa awamu ya tano, umesisitiza sana swala la utalii wa ndani. Nataka niliseme vizuri kidogo. Kuna faida kubwa ya Watanzania wenyewe kwanza, kabla kuanza kukimbilia kutangaza sana utalii wetu nje, sisi wenyewe Watanzania tujue assets, rasilimali na fursa tulizonazo hususan katika eneo la utalii kabla kuanza kukimbilia kutangaza nje. Mimi kwa mfano nimesoma China. Nawaibia siri, China utalii, ile sekta ya utalii Pato kubwa linatokana na watalii wenyewe wa ndani. Ukenda katika vivutio vya utalii vya China, 95% ya wanaotalii pale wanakuwa Wachina wenyewe, tofauti na Tanzania. Unakwenda katika mbuga za hifadhi unakuta wageni, sisi wenyewe wa Tanzania. Halafu ukiangalia bei ambazo tumewekewa Watanzania katika kwenda kwenye hifadhi zetu au vivutio vyetu ni ambavyo kila mtu anavimudu, kila mtu, kila mmoja anaweza kuvimudu. Sasa sisi kwa kuiunga mkono serikali ya Dr. John Pombe Magufuli, kuwaunga mkono wizara, bodi ya utalii, TANAPA, tumeonelea Jumatatu na Jumanne iwe ni siku maalum kwa wanasimba nchi nzima kupitia matawi ya mikoani, wilayani, matawi ya kawaida haya yaliyoko katika miji, magroup ya WhatsApp, yote wajiorganize, wajimobilize, watengeneze utaratibu. Na sisi kama club tumewaomba wizara na mamlaka na bodi, kama nafasi itakuwepo watupe special offer. Of course sasa hivi kwa utalii wa ndani punguzo ni kubwa sana, lakini tumewaomba kwa sababu ni jambo maalum na ni campaign maalum ya kuiunga mkono serikali, watupe special rate kwa wanasimba wote siku ya Jumatatu na Jumanne wanaokwenda kutembelea vivutio vya utalii, iwe mbuga, iwe yani chochote kinachohusiana, iwe makumbusho, iwe chochote, lakini ni siku maalum za wanasimba kwenda kuunga mkono utalii wa ndani. Hatuwezi kukaa klabu kubwa ina wafuasi robo tatu ya Watanzania halafu hatushiriki katika campaign zinazoanzishwa na serikali. Hatuwezi. Ndio maana ya another level. Klabu kubwa lazima ushiriki katika matukio makubwa na katika campaigns kubwa za kiserikali na za kitaasisi ambazo zina faida na maslahi kwa nchi. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne tutazunguka au tutakwenda kutembelea au kuunga mkono kampeni ya serikali ya kuongeza namba ya watu wanaofanya utalii wa ndani. Na sisi Dar es Salaam kwa maana ya management, sio kwa maana ya matawi, management, tutakwenda makumbusho ya taifa na muda ukituruhusu tutakwenda Dar es Salaam Zoo, Dar es Salaam Zoo inaitwa, tutakwenda pale na angalau kuonyesha pamoja na shughuli nyingi za wiki ijayo, lakini na sisi ndani ya management wenyewe tutafanya hilo jambo. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne ni siku za utalii wa ndani kwa maana ya kuboost Watanzania wawe sana utamaduni wa ukiwa unatalii, unajua assets za nchi na kusaidia kuongeza knowledge, lakini unapunguza stress. Unapunguza stress. Na hii sio kwa Simba tu, hata kwa washabiki wengine wapunguze stress ya kukosa trophies kama hizi. Unaweza ukaamua na wewe ukenda kuungana na wanasimba katika kufanya utalii wa ndani. Jumanne hiyo hiyo kwa kushirikiana Simba kwa kushirikiana na mdhamini mkuu SportPesa, ambapo baadaye dada yangu Sabrina ambaye anatokea SportPesa ataifafanua, tutakwenda kwenye timu za mpira za mitaani kupeleka vifaa vya michezo ikiwemo jezi kuunga mkono. Mwaka jana SportPesa walifanya na mwaka huu pia wanafanya. Watoto wanaoishi katika mazingira magumu, peleka vifaa vya michezo, jezi, kuunga mkono. Na hii inasaidia kukuza fan base ya club ya Simba. In next 10 years our target ni kufikia 85% ya Watanzania wote wanapenda Simba. Yes. Na tunakwenda huko. Nyinyi mnaona leo kama nazungumza maskhara hivi. Miaka minne mitano nyuma nilikuwa nasema Simba itakuwa klabu kubwa kuliko klabu yote Afrika Mashariki. Mnaona ukubwa wetu sasa hivi na level tulionayo. I promise after 10 years Tunakuwa club kubwa yenye asilimia yani katika kila Watanzania 10 tunachokitaka, Watanzania 9 wanashangilia Simba. Mmoja ndo anagawana timu nyingine, Namungo, Coast, Yanga, nani nani nani. Mmoja tu ndio wa target. Club lazima iwe na target ya muda mfupi na muda mrefu. Si target yetu, na wao wakitaka wanaweza kuwa na target yao. Sio nataka yani iwe kama German. German giant ni mmoja tu kule, Bayern Munich. Hakuna giants wawili. Giant ni huyu Bayern Munich, nyingine zote Borussia, Mönchengladbach, si Klagenfurt, si zote ni teams second clubs. Club ni moja, Bayern Munich. And Simba ndio Bayern Munich ya Tanzania kwa ukubwa wake, ugiant. Another level. Jumanne hiyo. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne tuna activities hizo, lakini Jumanne tutaongeza na activity ya kutembelea kwa kushirikiana na sponsor mkuu wa Simba kutembelea watoto wenye mazingira magumu na kuwapa jazz. Jumatano na Alhamis na Ijumaa yake itakuwa ni blood donation. Blood donation. Jumatano, wana Simba all over the country, tunaomba sana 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 mshiriki katika uchangiaji wa damu, back to society. Mimi nakwambia ni siri ya mafanikio ya trophies hizi ni kushiriki mambo ya kijamii. Ukiacha ubora wa kikosi na mipango ya bodi na management, tunaposhiriki katika shughuli za kijamii kuchangia watu, wale watu wanashukuru. Mtu akipata damu kutoka klabu ya Simba anafanya hivi, familia yake inashukuru. Zile dua zinakokota, zinatupa mataji haya. Hakuna siri nyingine jamani, bila kumtegemea Mungu. Kwa kabla ya kuanza msimu lazima tufanye haya mambo. Ningeomba all over the country, kila mwana Simba achangie damu, achangie damu, changieni ili benki ya damu ikijaa ina damu nyingi, ina damu ya kutosha, kusiwe na upungufu na uhaba wa damu katika nchi. Tunakaa watu na madamu imekaa, tunakula tu maubwabwa, mabilinganya, manini, tunanenepeana matambi. Tukachangie. Tukachangie Watanzania wenzetu. Kuna watu wako hospitali wanakufa kwa sababu ya kukosa damu, na sisi tumekaa. Tupata wapi baraka? Kwa hiyo mimi naomba wana Simba, Jumatano na Alhamisi na Ijumaa, all over the country, twendeni tukachangie Watanzania wenzetu au tukaichangie benki ya damu kupitia account zetu za social media. Chiko na Rabi watakuwa wana update vituo ambavyo vimetayarishwa katika kila region. Kama Mwanza ni hapa, kama Tabora ni hapa, kama Dar es Salaam tutakuwa hapa. Unajua sasa hivi account yetu imekuwa, unajua ndo Simba ndo yenye account kubwa kwenye social media kuliko account ya club yote East and Central Africa. Na kama mnisikini nirudie, niongeze volume. Yaani account yetu inafuatiliwa kuliko ya klabu yoyote ile Afrika Mashariki na Kati. Na tupo ndani ya top 5 out of 10. Eti. Rabi? Top 10 Afrika. Katika clubs ambazo zina ufuasi kwenye social media tupo katika top 10 Africa. Alafu nikisema another level unasema hadi mdomo. Unataka sana niseme nini? Hebu ya top 10 Afrika tumo. Guys, kupitia account zetu kina Rabi, kina Chiko watakupeni updates namna ambavyo tutakavyoweza sasa kuwataarifu Watanzania vituo ambavyo wanapaswa kwenda kushiriki katika zoezi la uchangiaji wa damu. Hiyo Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Shughuli kwa Alhamisi tunaendelea. Ni Champions Week, eh? Msawe, Champions Week. Activities every day. Alhamis, Mungu akitujalia, tutakwenda shule ya Uhuru. Sehemu ya nani?
Alhamisi, Mungu akitujalia, tutakwenda shule ya Uhuru. Pale tutakwenda na wachezaji wa Simba ambao mpaka wakati huo kikosi kile kitakuwa wote mshakijua. Tutakwenda pale shule ya Uhuru. Pale mnajua kuna kituo maalum cha watoto ambao wana matatizo mbalimbali, aidha wamezaliwa na matatizo ya ubongo, wengine macho, wengine viungo, wengine yani watoto chungu mzima wapo pale. Sasa lazima tukatembelee, tukapeleke pale chochote ambacho klabu imejaliwa, na hususan wametuambia wengependa katika mazingira haya na nini, huwa sipendi kuitaja direct, lakini kwa sababu wakati mwingine huwa tunalaumiwa. Na mahali niliona siku moja nilikwenda na rafiki yangu Hamisa kupeleka msaada fulani kwenye kituo cha yatima. Sema sasa kwa nini mnatangaza? Natakiwa mnapotoa mkono wa kulia mkono wa kushoto usijue. Guys, ni kweli. Lakini kule kwenye Uislamu kule ambapo mimi ni muumini wake, kiongozi wetu Mtume Muhammad ana hadithi moja anasema, innamal a'malu binniyat, hakika ya nia ni kile ulichokusudia. Intention yako ni nini? Ni kutangaza kwa maana ya kujifaharisha au? Sabrina, nimalizie kwa kuambia kushoto kwangu ni project manager, huwa anaitwa Bi Belinda. Hili dude hili hili dude hili tunaenda kulifanya la liko chini ya yani hawa ndio wanaolitengeneza. Huyu ndio project manager. Kule kuna chief anaitwa Dr. Kashembe, wengi si mnamjua? COO wa Simba. Mnamfahamu eh? Ndio? Mpya wapi? Kulia. Arnold Kashembe, PhD holder. Doctorate. Yani PhD, yani Simba ina mtu ana PhD holder afu katika management afu amekaa tu asemi chochote, ananiangalia tu mimi naongea. Mimi hamuogopi bana. Asanteni sana, naombeni maswali. Naombeni maswali kama hapo. Uzuri mimi nikimezaga press zangu unavyojua hakuna maswali. Siamini kama leo kutakuwa na swali. Kama kutakuwa na swali itakuwa ndo press conference ya kwanza. Mimi huwa nafunga. Sitakagi mwanya wa kutoa maswali. Kama yapo nitakuwa press ya kwanza. Hakuna, asanteni kwa kunisikiliza. Nje tumeandaa menu ya kimataifa yenye hadhi yenu. Karibuni, asanteni sana.